Kimbwanga hicho cha siku. Na tuangazie basi taarifa kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa amezungumzia basi matokeo ama matarajio ya shirikisho la soka nchini haswa baada ya timu ya taifa Harambee Stars kuingia katika mabano ya timu zilizofuzu katika michuano ya kombe lile la barani maarufu kama AFCON mwaka ujao.
Explain everything and anything we do and how we're doing it in the right way. So following Sierra Leone's ban, which was confirmed last Friday, Sierra Leone had been banned by FIFA, but had not been banned by CAF. But last Friday at a CAF EXCO meeting, Sierra Leone was confirmed banned by CAF as well. That therefore meant that our group remains with three teams, Kenya, Ghana, and Ethiopia. It therefore follows that because Ethiopia have only 1 point, now that Sierra Leone's points were all wiped out and removed from the group, because Ethiopia have only 1 point, it therefore follows that Ghana and Kenya have qualified for the Cup of Nations. So CAF have proceeded to put that on their website, that the group has three teams, and now confirmed that we have 7 points, Ghana has 6 points, and Ethiopia has 1 point. We have gone further and since engaged CAF and asked them to write to us a formal letter about our qualification. Because of our experience in the last 1-2 months about the ladies team, we do not want to take anything for granted. So the GS has asked CAF to put it in writing to us that Kenya is qualified. But nonetheless, based on the rules that regulation that we passed last year at CAF regarding competitions, is that Kenya has qualified because the host nation, as you know, we do not know where the Cup of Nations will be. But whichever group where the host of the Cup of Nations will be, only one team will qualify to the Cup of Nations. I know there's been debate going around that we are three teams, and if
Somo kauli nzito, mambo kadhaa kwamba kwanza wanataka taarifa rasmi kutoka CAF kwamba Kenya imeingia.
Ni maana tulichezwa Equatorial Guinea, tulichezwa alafu kina dada
Maanake hatukuchezwa, tulichezwa. Tulichezwa. Hey, alafu nao Equatorial Guinea nao wakachezwa sasa vizuri. Ilikuwa ni zulia haswa.
Yani anaijua CAF, anything can happen.
Wasema kwa upole.
Naam.
Kauli wachukuliaje?
Na nafikiri mambo mengi ameyazungumza, nafuatilia kikao chote hicho nilikuwa nafuatilia.
Naam.
Nafikiri ule urasmi pia ni muhimu, upate barua kwamba jamani, kundi baada hapa na hapa ndio hii barua. Nafikiri wakati ule aliamini CAF haikumwandikia barua kwamba Equatorial Guinea haipo, unakumbuka? Tukaanza tu maandalizi. Alafu kingine nafikiri amezungumza ni tulikuwa tunasemaje kwamba visa, tuanze kutafuta visa za Yaounde Cameroon, lakini Douala haijulikani.
Lakini sasa haijulikani bwana, inaweza kuwa labda visa ni ya Kenya bwana.
Haijulikani nani atakuwa mwenyeji, lakini kufuzu tumefuzu. Amezungumzia kitu kingine pia maandalizi, pia itahitaji mechi za kirafiki, bajeti Hasani itahitajiwa sana, amegusia pale.
Naam, naam. Tena sana, naam.
Kwa hiyo nafikiri akizungumza Nick Mwendwa anajua kufuzu ni jambo moja Hasani, lakini sasa safari yenyewe, maandalizi, mechi za kirafiki, ligi, kuteuliwa wachezaji, ni wapi tutakuwa, bajeti, safari ndio imeanza.
Ndio sasa na mambo ya omba omba haya.
Maanake aligusia akasema kwanza, nafikiri Gor Mahia na Sharks walienda na bakuli wasaidie hizi safari za majuzi, lakini yeye mwenyewe anawaambia Harambee Stars yenyewe Starlets wakiwa kambini bado marupurupu yao hayajaangaliwa, vijana wasiozidi miaka 23 bado, halafu nyie tena mwaja wakati mwingine, lakini ile hazina ndio ya Mheshimiwa Mudi itakuja kuokoa jahazi.
Shucks. Itakuwa ngumu.
Hiyo hazina
Fedha ya hazina hizi za vijana na michezo, Au sio?
hiyo hazina Hasani ndio itaokoa jahazi.
Hii ya Mudi.
Ni ya Mudi eh?
Hii ya Uncle Mudi. Naam, tusikie basi, tumsikie Nick Mwendwa maanake alizungumzia pia kuhusiana na mipangilio ya jinsi mambo yamekuwaje mwaka huu na pia mwaka ujao tutarajie nini kutoka kwa shirikisho hilo. Maanake mwaka ujao pia kutakuwa na uchaguzi kama sijakosea.
Uchaguzi mkuu wa shirikisho. Hivyo basi tumsikie Nick Mwendwa kuhusiana na mwaka huu na pia mipangilio pengine ya mwaka ujao.
And Gor Mahia requested for help to travel to Djibouti and Malawi. They didn't get. Why didn't they get? Because we are already struggling with the national teams. The ministry does not have money for clubs. Understandably so. As I speak to you here today, the girls are not paid their allowances for being 3 to 4 weeks in camp. The cost around Cup of Nations for women is not paid for. Utalii is not paid for. All these are not paid for. The ministry is trying to work round to pay so that we can offset those costs. So now, when we are fighting for that, the under 23s, while we go them through, the costs were not finished paying. So now, when you have Kariobangi Sharks and Gor, and we are already fighting for national teams, and the fund is not ready, it really becomes so tight. We want that our leagues, the Premier League, the NSL, the Division 1, the Division 2, we want those leagues to be guaranteed a certain amount every year.
Naam, kwingineko kwa mchezaji chess Sasha Mongeli ametunukiwa tuzo la mchezaji bora na kampuni ya Star Times na wanahabari wa michezo hapa nchini. Mongeli ameimarika katika mchezo wa chess huku akipanda hadhi katika mchezo huo wa chess ambao awali ulikuwa umetengwa, lakini sasa mambo yanaonekana kuwa nywe. Naam, mpenzi mtazamaji, mitandao na kuuliza kauli ambayo inafungamana na Moody Awori na kuuliza basi, je, ilikuwa sawa kwa Rais Uhuru Kenyatta kumteua aliyekuwa naibu wa rais Moody Awori, Papa Moody Awori, mzee Moody Awori, maanake amemtoa kwa mstaafu huyu kutoka katika siasa, amemrejesha, amempatia kofia ya hazina ya fedha za michezo na kuuliza basi ni sawa ama hapo rais kidogo ameteleza. Sema nasi, mimi nipo Twitter Hassan Juma. Somo ni @Ali Kauleni. Somo, kabla ya kwenda mapumziko, mhariri Majambos Paul Nabiswa amekusalimia.
Aha,
Anasema hilo shati liko sawa.
angali nyumbani.
Kisha anasema Hasani bwana, makala safi, twafuatilia nyinyi masomo na dadangu Robai Nabiswa.
Aha. Wakiwa mawe tatu kule Kitale,
Kule Kitale maeneo ya huko.
kule nyumbani wakiwa msibani. Hajachangia haya Mudi.
Hajachangia sijui kwa nini.
Maana tuliona aliregeshwa nafikiri Balozi Mdaura ameregeshwa Mudi.
We Nabiswa bwana wewe twatu.
Kwa hiyo nafikiri labda kama Mzee Kibaki huenda wakaregeshwa katika
Ama huyu Paul ndio advisor wa
Sawa, haina neno. Mungu anakuona.
Mpenzi mtazamaji, endeleeni kutuma jumbe zenu, maanake tutazipitia katika makala haya Zilizala Viwanjani. Tunaenda mapumziko, tukirejea tunakapuzima ligi ya Uingereza, matokeo na matukio, na pia usisahau kwamba leo tuna takwambia hawa ni kina nani. Sicheze mbali, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, sio? Ni Wamasai na Olimpiki studioni live, makala Zilizala Viwanjani. Sicheze mbali.